Umutware wawe ari he? Ndababwira ati
Mliniuliza muda uliopita mume wangu iko wapi, nikasema nimemwacha nyumbani.
size muhira. Ni ukubera ko yari asanzwe afise ibikorwa yari gukora ku kigo cy'aho dusengera,
Alikuwa na kazi ambayo anaweza zifanya mahali tunapoombea,
ariko nari naje namuhaye aderesi.
ila nimemupa mahali atakapofikia.
Rero ndabona ngo yashitse,
Naona ameshafika.
ndamusabe ngo haguruke baramutse nanjye.
Niomba simame nanyi awasalimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si iri ni ijambo ryo kugurura.
Hili ni neno la kufungua.
Umutwe w'amajambo uvuga ngo uguhagarara mu bitugerageza.
Kichwa maneno inazungumzia kusimama katika majaribu.
Reka dusome muri Yakobo
Acha tusome katika kitabu cha Jacob
1:2 kugeza kuri 4 gusa,
mlango sura 1 mlango
2 kugeza kuri 4.
2 3 2 mpaka 4.
Mu gitabo cy'Ikirundi paje 259.
Katika kitabu cha Kirundi karatasi ni 259.
Ya uhabonye adusomere.
Aliyepaona atusomee.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo, avuga ngo ibyo kwizera no kwicisha bugufi. Kabiri, mwiyumvire ko ari ibyo kunezererwa rwose, bene data, nimwagwa mu bibagerageza bitari bimwe, mumenye yuko ibigeza ukwizera kwanyu bitera ukwihangana, ariko ukwihangana gukwiye guhingura igikorwa cyako, ngo mubone gutungana rwose, muhinguwe mudahagije na kamwe. Amen.
Amen. Mu Kiswahili.
Tutasoma katika kitabu cha Kiswahili, panasema hivi: Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha ijambo riratubwiye ngo nitwahura n'ibitugerageza duhagarare mu kwizera.
Hapa neno linatuambia tunapokumbana na majaribu tusimame katika imani.
Si ukwizera gusa no kwihangana.
Si imani pia na uvumilivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ejo ku gitwa aho nsengera, ejo jana, ejo ku gitwa aho nsengera,
Kesho asubuhi, jana mahali napoombea,
pasiteri wacu yaradusiguriye atubwira yuko tugiye kuja mu bihe bigoye.
pasta wetu ametafsiria kama tunaenda ingia katika siku mbaya.
Bwana asifiwe. Ibihe bigoye kandi ibihe by'ibigeragezo
Amen. Nyakati mbaya pia nyakati za majaribu.
twabihoramo, ariko tugiye kwinjira ibigoye gusumbiriza.
Tulikuwa ndani ya hizo siku, ila tunaenda ingia katika siku mbaya sana.
Bisaba rero wewe nk'umukristo ubandanye uhagaraye,
Inabidi wa Mkristo usimame.
ubandanye uhagaraye kandi ushikamye muri byose.
Endelea kusimama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Reka tugere mu Baroma 8:18.
Amen. Acha tuende katika kitabu cha Waroma 8:18.
Bwana asifiwe.
Amen.
Agace ka 18 gusa.
Ni mstari mmoja tu.
8:18. 8:18.
Yeah.
Okay. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Iby'ubwiza tuzohishurirwa. Niyumvira yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzohishurirwa. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imibabaro yose wowe uriko uracamo,
Matatizo ambayo kunapitia,
nimba ari imibabaro y'umuryango, nimba ari imibabaro yo ku kazi, nimba ari abana bakugoye, nimba ari ishengero bitagenda neza, umenye yuko ibyo uriko uracamo byose bitangana n'impera uzohabwa.
ikiwa ni matatizo kutokea familia, ikiwa ni kazini, ikiwa ni watoto wanakusumbua, ikiwa ni kanisa haliendelei, ujue yale ambayo unayopitia yote hayawezi kumananishwa na ile malipo ambayo utalipa.
Bwana asifiwe. Ntabwo bingana n'ibijya bigutegereye.
Haviwezi kuwa sawa na yale ambayo yanakusubiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ntabwo na gato So ibyo tugiye kujamo byose,
Yale ambayo tunaenda kupitia yote, ikiwa ni magonjwa ambayo tutakayosikia, ikiwa ni matatizo tunaweza kumbana katika wokovu hii,
indwara zose twashobora kumva, ingorane zose dushobora guhura nazo muri aka gakiza, menye yuko nta na hamwe bigereranya no kugera mu ijuru.
elewa hauwezi fananisha na yale ambayo tutapata mbinguni.
Nta na hamwe, nta na hamwe bingana n'ibitsi uzoronka.
Haviwezi kuwa sawa na taji ambayo utakazopata.
Bwana asifiwe. Ariko mu bihe nk'ibi
Amen. Ila nyakati hizi
buri muntu wese aronka aca mu bigeragezo bivanye no kwizera ageze.
kila mtu anapitia majaribu kulingana na imani yake.
Kandi ijambo ry'Imana yatubwira ngo ntacobagerageza atari cyo mwokwihanganira,
Na neno la Mungu linatuambia hakuna kinachokujaribu kinaweza kuzidi imani yako, kile ambacho hawezi kukivumilia.
atari cyo mwoshobora kwihanganira. Bwana asifiwe.
Amen.
Bisabwa rero yuko twiga no kwihangana.
Na inaombwa uwe mvumilivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wige kwihangana mu byo ucamo byose.
Jifunze kuvumilia kwa yale ambayo unayoyapitia yote.
Satani arashobora kuzana ikigeragezo kigaca mu mugabo,
Shetani anaweza kuleta jaribu, inapitia mume, inapitia mtoto, inapitia mke, inapitia pasta wako, inapitia mwalimu wako anayekuongoza, ama yule mwalimu msaidizi ambaye mnasaidiziana katika kazi ya Mungu.
kigaca mu mwana, kigaca mu mugore, kigaca ku mupasiteri wawe, kigaca ku mwarimu wawe akurongoye, cyangwa se umujyanama murongoye hamwe. Bwana asifiwe. Ariko ngo muri ibyo bihe byose ugire ukwihangana.
Na katika nyakati hizo zote uwe na uvumilivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
So mu bihe nk'ibi kandi
Nyakati hizi tena
Imana itwereka ngo duce mu bigeragezo.
Mungu anakubali tupitie katika majaribu.
Hari inzira zitatu.
Kuna njia tatu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imana itwereka ngo duce mu bigeragezo
Mungu anakubali tupitie majaribu
kugira ngo kumbure dutahure ibyaha byacu.
ili tuweze kuelewa dhambi zetu.
Bwana asifiwe. Kumbure wibuke wihane. Bwana asifiwe.
Ukumbuke na utubu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kugira ngo wicunguze neza urabe aho watereye kugira ngo uhaguke kandi
Unachukua muda unajichunguza vizuri, uangalie mahali ulipopotezea ili uweze kuparudilia na uweze kutubu.
kugira ngo ushobore kwihana. Kenshi rero ibigeragezo biza muri ubwo buryo.
Mara mingi majaribu yanapitia njia hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikindi gihe nacyo Imana igucira kureka kugira ngo uce muri ibyo bigeragezo
Na muda mwingine Mungu anakuacha upitie majaribu hayo,
kugira ngo ikwereke yuko wenyine udashoboye,
akuonyeshe wewe mwenyewe kama hauwezi, na kuna Mungu mkuu.
yuko hari Imana nkuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nibaza muri iki gihe cya Yobu,
Nadhani mnakumbuka wakati wa Ayubu,
hajya Imana yashatse kubibutsa yuko ndacyariho. Bwana asifiwe.
Mungu alimkumbusha muonyeshe kama yeye akingali.
Imana imwereke yuko nta yindi Mana atari jewe gusa,
Alimuonyesha kama yeye njoo Mungu, hakuna mwingine atakayemrudilia.
kandi nta wundi, ntabwo ushobora guca mu bigeragezo wenyine ngo uzobishobore utari kumwe nawe.
Na huwezi pitia majaribu wewe mwenyewe kama uko upande wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikindi gihe nacyo Imana idushyira mu bigeragezo
Na muda mwingine Mungu anatupitisha katika majaribu ili aweze kutusogeza.
kugira ngo itwiyegereze. Bwana asifiwe.
Amen.
Iducisha mu bigeragezo kugira ngo itwiyegereze,
Anatupitisha ndani ya majaribu ili
atusogeshe.
atujisogezee.
Bwana asifiwe. Kugira ngo Imana ikugire umugenzi.
Mungu atufanye marafiki.
Ibigeragezo bimaze kukurya neza, ukibuka gusenga, ukibuka gupfukama, ukibuka kubaha, ukibuka kwicisha bugufi, Imana ibihaye ikwiyegereza.
Majaribu yanapokuuma vizuri, unakumbuka kuomba, unakumbuka kupiga magoti, ukakumbuka kuheshimu, ukakumbuka kunyenyekea. Mungu anakuwa yeye anakujongelea.
Bwana asifiwe. Kugira ngo twegere Imana.
Amen. Ili tumsogelee Mungu.
Bwana asifiwe. Muri uyu mwaka rero bisabwa yuko twiyegereza Imana,
Amen. Katika mwaka huu inaomba tumsogelee Mungu.
yuko twihana.
Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bisabwa yuko twihana
Inaomba tutubu
kandi twemere yuko Imana ariyo nkuru yonyine.
na tukubali kama Mungu ndio mkuu mwenyewe.
Abumvise amajambo mwese Imana ibahereze.
Mnasikia maneno.